Family.
Ujumbe ambao Bwana amenipa
I have a message that the Lord has given me that says
ambao unasema vitu ambavyo shetani humvutia ndani ya familia.
the things that the devil is attracted in the family.
Vitu ambavyo
The things that
humvutia shetani ndani ya familia,
attract the devil in the family.
au vitu vinavyomvutia shetani ndani ya familia.
The things that attract the devil within the family.
Kuna vitu vinavyomvutia shetani ndani ya familia,
There are things that attract the devil within the family.
na kila mwanafamilia
And every family member
anapaswa kuwa makini
is supposed to be careful to know these things that attract the devil.
kufahamu vitu hivi ambavyo shetani humvutia. Na ni mapenzi ya Mungu kwamba tumjue shetani vizuri.
It is God's will that we know the devil well.
Shetani amejaa hila,
The devil is full of hatred.
na lazima ufahamu hila ni udanganyifu unaofanana na kweli.
And you must know that hatred is deceit that is like the truth.
Kwa hiyo shetani ana hila, hapendi kuona familia inakaa kwa amani,
Now the devil has deceit. He doesn't like to see the family in peace.
hapendi kuona familia imebarikiwa, hapendi kuona familia ina afya njema,
He doesn't like to see the family being blessed. He doesn't like to see the family having good health.
hapendi kuona familia inamtukuza Mungu.
He doesn't like to see the family glorifying the Lord.
Ndiyo maana pale bustanini alijitahidi sana kuitafuta familia ya Adamu na Hawa,
That's why there in the garden, he tried in all efforts to look for the family of Adam and Eve.
na alipoipata
When he got it,
aliwapoteza kabisa katika malengo yao.
he lost them completely in their words.
Alitaka avuruge kabisa mpango wa Mungu.
He wanted to destroy the plan of God completely.
Kumbuka shetani aliingia ndani ya nyoka
Remember, the devil got in the snake,
pale pale kwenye makazi yao bustanini,
right there in their residence in the garden.
na akaweza kuirubuni familia ya Adamu na Hawa.
And he defeated the family of Adam and Eve.
Wakafanya kitu ambacho Mungu aliwaagiza wasifanye, wakala tunda ambalo Mungu aliwaambia wasilile, wakafanya kosa ambalo Mungu aliwazuia wasije wakafanya kosa kama hilo.
They did something that God told them not to do. They ate the fruit that they were told not to eat by God. They did a deed that God had instructed them, that they should not do a deed like that.
Familia ile ilifukuzwa katika raha ya Bwana pale bustanini.
That family was chased from the joy of the Lord in the garden.
Na unaona Mungu alimlaani
You see, God had cursed
hata nyoka ambaye alikuwa ni mjumbe wa shetani aliyeiharibu ile familia.
even the snake that was the messenger of the devil that destroyed that family.
Familia ikaanza kulaaniwa.
The family started being cursed.
Mwanamke anaambiwa kwa uchungu utazaa
The woman was said, in pain you shall deliver,
na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo.
and your lust shall be upon your husband.
Mwanamume anaambiwa kwa jasho lako utakula,
The husband was told, by your sweat you shall eat.
utailima ardhi na michongoma itakuchoma.
You shall plow on the land, and the thorns will prick you.
Mambo yakaanza kuwa mabaya.
And the things started being bad.
Ni kwa sababu ya hila ya shetani.
It was because of the trick of the devil.
Nimekwambia hila ni udanganyifu unaofanana na kweli.
I've told you the trick is the deceit that is like the truth.
Na utaona jinsi ambavyo shetani alienda kwa mwanamke akamwambia, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu
You see how the devil went to the woman and he said, is this how God says
kwamba mkila matunda ya mti huu mtakufa?
that if you eat the fruit of this tree, you shall die?
Akasema la hasha, hamtakufa.
And she said, no, you won't die.
Mungu anajua mtakapokula mtakuwa kama yeye, mtafanana na yeye.
God knows when you eat, you'll be like him. You'll be like him.
Swali, kwani tangu wapo walikuwa wafanani na Mungu?
A question. Since then, were they not like God?
Walifanana na Mungu.
They were like God.
Maana Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
For God said, let us make man out of our own image.
Lakini alienda kuwahadaa wanafamilia wale waliokuwa wanakaa pamoja kwa amani, kwa upendo, hawana nguo, lakini hawaoneani aibu.
But he went to deceive those family members that were staying together in peace, in joy. They had no clothes, but they were not ashamed of each other.
Angalia kitabu cha Mwanzo.
Look at the book of Genesis.
Mwanzo
Genesis
sura ile ya 3.
chapter 3.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Mstari wa kwanza tutausoma mpaka mstari wa 19.
Verse 1 to 19.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati, hebu sema ati. Ati, anatafuta neno Ati hivi ndivyo alivyosema Chief Prophet Suguye?
This how Chief Prophet Suguye said.
Ah, si kweli.
It's not true.
Hapana.
No.
Ati anatafuta kubadilisha ndani ya familia.
Is it? He's trying to change it within the family.
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini.
Is it?
Alichogeuza hapo, msile matunda ya miti yote. Mungu hakusema yote msile, lakini anatafuta nafasi ya wewe kuzungumza.
God didn't say all the fruits you shouldn't eat. But he was looking for a chance for you to speak.
Ah, baba hajasema hivyo, amesema hivi.
No, he didn't say that. He did this.
Aha, sasa sivyo.
And it's not like that.
Twende. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Mstari wa pili. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ameshageuza, anasema hakika, maneno hayo.
He says, surely, those are words.
Huyo ndiyo nyoka, huyo ndiyo shetani.
That is the snake. That is the devil.
Hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Kwani hapo walivyo hapo kama Mungu?
Are they not like God then?
Mbona Adamu alipewa uwezo
How come Adam was given ability,
wa kutoa majina kwa wanyama, ndio yakawa majina yao?
given names to the animals, and it was their names?
Mbona wameumbwa kwa mfano wa Mungu?
How come they were created by the likeness of God?
Kuwa mwangalifu.
Be careful.
Mstari wa ngapi? Wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mwanzoni Mungu akiita walikuwa wamkimbii, wanamuona, wanamkimbilia, wanaongea naye, lakini sasa wanaenda kujificha, wanamkimbia Mungu.
In the beginning, when God called them, they weren't running away. They saw him. They were running towards him and speaking to him. But now, they were hiding themselves. They are running away from God.
Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala, yani mwanafamilia mwenzangu. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Mgeni kwenye familia, mgeni kwenye familia.
A visit in the family.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na uzao wake huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Na michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Neno hili mnatamkiwa kila unapoenda kwenye mazishi.
This word is spoken every day in funerals.
Uwe hai.
Be alive.
Familia imeingia kwenye kifungo.
The family has got into bondage.
Nani ambaye ameleta shida hii kwenye familia ya Adamu na Hawa?
How he was brought. This problem in the family of Adam and Eve.
Ni shetani huyo aliyeingia ndani ya nyoka, aliyeleta maneno kama ya kweli, lakini yalikuwa ni ya uongo.
It is the devil that got in the snake, that brought words as if they're true, but they were lies.
Ilikuwa ni hila ameingiza
It was a trick that he put in
ndani ya familia.
within the family.
Kuna baraka ambazo Mungu ameziachia kwenye familia, lakini inahitaji kuwa na familia yenye ufahamu, familia yenye hekima, familia yenye miongozo sahihi ya kiungu, ili kujua baraka ambazo Mungu ameziweka ndani ya familia.
There are blessings that God has released in the family, but it needs to have a family that has understanding, a family with wisdom, a family with the right godly leadership, so as to know the blessings that God has put within the family.
Ni vigumu sana kuishi rohoni kama hauna mtumishi wa Mungu wa rohoni,
It is very hard to be in the spirit if you don't have a spiritual person in the spirit.
na ni vigumu sana kumtambua mtumishi wa rohoni kama wewe sio wa rohoni.
And it is very hard to recognize the minister in the spirit if you're not spiritual.
Inahitaji kuwa rohoni kumjua mtumishi wa rohoni.
You need to be in the spirit to know the minister in the spirit.
Inahitaji kuwa wa Mungu kuzijua baraka za Mungu.
It needs you to be of God to know the blessings of God.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Familia hii ilikuwa ya amani, ilikuwa ya baraka.
This family, it was of peace. It was of blessing.
Adui akaipenda, akaitamani, akaionea wivu, akasema nitaenda kwa mwanamke.
The enemy loved it, and he desired it, and he felt jealous for it. And he said, I will go to the woman.
Najua jinsi ambavyo mwanaume alivyo strong.
I know how the man is strong.
Maana Mungu akifika anaanza kutafuta mwanaume uko wapi?
When God arrives, he starts looking, where is the man?
Adamu uko wapi?
Adam, where are you?
Baba niko hapa.
I'm here, Father.
Mkeo yuko wapi? Huyu hapa.
Where's your wife? She's here.
Kwa hiyo nyoka alipita kwa Hawa, alipita kwa Eva, akamwambia hapa hapa ndio nakwenda kumaliza.
So the snake, he passed through Eve. He passed to Eve. He said, this is where I'm going to finish up.
Anamwambia eti ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda ya miti yote ya bustanini.
He said, supposedly, is it how God said it? That you should not eat the fruits of all the trees in the garden.
Anajua kabisa kwamba Mungu amewaambia wanaweza kula matunda yote ya bustanini, lakini mti wa katikati tu ndio waliokatazwa kwamba wasiguse.
He knew completely that God told them they can eat the fruits, all of them in the garden, but the tree in the midst, it was the one that they should not touch it.
Wakigusa kama wanafamilia wataangamia, watakufa.
When they touch it as a family member, they will be destroyed. They will die.
Mti wa katikati ndio ulioshika baraka zao, ndio ulioshika mafanikio yao, ndio ulioshika hatima zao.
The tree in the midst is the one that is holding your blessings. It's the one that is holding the prosperity. It's the one that held their destiny.
Mti wa katikati ni sawasawa na zaka.
The tree in the midst, it is like tithes.
Mungu amekupatia fedha, amekupatia kazi nzuri, amekupatia baraka kubwa, amekuambia usiguse zaka yangu, usiguse fungu la kumi.
God has given you money. He's given you good work. He's given you great blessings. He's told you, do not touch my tithe. Do not touch my tithe.
Huo ndio mti wa katikati wa familia.
That is the tree in the midst of the family.
Wewe mama, wewe mtoto, wewe baba, utakapopata fungu lako la kumi, litoe haraka nyumbani mwa Bwana.
You woman and you child, you father. When you get your tithe, give it quickly in the house of the Lord.
Umebarikiwa kwenye biashara yako, umepata faida, umepata faida milioni 10, tenga milioni 1 pembeni.
You are blessed in your business. You've got profit. You've got profit 10 million. Put 1 million aside.
Umepata faida milioni 100, tenga milioni 10 pembeni.
You've got 100 million profit. Put 10 million aside.
Umepata faida bilioni 1, tenga milioni 100 pembeni.
You've got profit 1 billion. Put 100 million aside.
Kama ni biashara yako iko chini ya hapo, tenga fungu la 10 pembeni.
If your business is below that, put the tithes aside.
Unapokula zaka, umekula laana, umekaribisha laana ndani ya familia, hauwezi kuendelea.
When you devour the tithe, you've devoured curse. You've invited curse in the family. You cannot prosper.
Mungu amesema msiguse zaka.
God said, do not touch the tithes.
Ndio maana kitabu cha Malaki ile sura ya 3, Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
That's in the book of Malachi chapter 3. Malachi chapter from verse 8. It says, how long will men steal?
Lakini mnasema baba, tumekuibia kwa namna gani?
But what way have you stolen from God?
Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu.
He said, you have stolen tithes and offering.
Anasema nyinyi mmelaniwa wote, taifa lote mmelaniwa kwa kuwa mmekula zaka, mmeniibia mimi zaka.
You are all cursed in the whole nation, for you have devoured the tithe. You have stolen the tithe.
Alafu anasema leteni zaka kamili ghalani, sio zaka nusu, zaka kamili.
He says, bring a whole tithe in the store. Not half tithe, a Whole tithe.
Anaongea na taifa.
He's speaking with the nation.
Taifa ni kama familia.
The nation is like a family.
Baba wa familia ni kiongozi mkuu wa taifa lile.
The father of the family is the great leader of the nation.
Nchi ni kama familia.
The nation is like a family.
Rais ni kama mzazi.
The president is like a parent.
Anayemfuatia msaidizi wake kama ni waziri mkuu au kama ni makamu wa rais, basi ndio wako hivyo, kama baba na mama ndio wazazi.
The one that follows him as a helper. If it's the prime minister or is the vice prime minister, it is like that. As the father and mother, they are the parents.
Haijalishi kwamba ni wanaume wote, wanawake wote, au mwanaume mmoja mwanamke na mwana, lakini hao ndio wazazi.
It doesn't matter if they're all male or female, or one male, but they are the parents.
Familia yao ndio hiyo nchi.
Their family is the nation.
Inaweza ikawa ni Kongo, inaweza ikawa ni Burundi, inaweza ikawa ni Kenya, inaweza ikawa ni Tanzania, inaweza ikawa ni Ujerumani, inaweza ikawa ni Canada.
It can be Congo, it can be Burundi, it can be Kenya, it can be Tanzania, it can be Germany, it can be Canada.
Inategemea hizo nchi zinaongozwa vipi.
It depends on the nations how they're led.
Nchi za kifalme, mwenye nguvu ni waziri mkuu.
The kingship nation, the powerful one is the prime minister.
Ni waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa nchi au katika serikali.
Is the prime minister. Is the one who acts upon the nation in the government.
Sasa nazungumza kiongozi mkuu anavyoweza kuwa mwanafamilia.
Now, I'm speaking of the great leader, how he can be a family member.
Hapa kwetu sisi, nchi nyingi za Kiafrika, kiongozi mkuu ni rais.
Here, a lot of African nations, the great leader is the president.
Sasa nisikilize, familia yetu ndani ya nyumba, ndani ya nyumba yako, Mungu ameweka sharti kwamba mnapopata pato lenu, zaka msile.
Now listen, our family, within the house, within your house, God has put a rule that when you get your income, do not devour the tithe.
Mnapokula zaka, mnaweza msione siku ile ile baada ya kula, lakini kipindi kijacho, wiki moja ijayo, au mwezi ujao, au miezi kadhaa ijayo, mtaona mambo yanaenda hivi.
When you devour the tithe, you may not see in that day after devouring it, but in the coming session, the coming week, or the coming month, or various months to come, you will see things going round.
Unapokula saa ile ile huwezi kujua, utaona kama kila kitu kiko sawa, lakini laana kutimia kwako ni mchakato, ni mchakato.
When you devour it right there, you cannot know. You see like everything is okay. But the curse being fulfilled upon you, it is a process. It is a process.
Unaweza ukala leo, lakini ukakaa hata mwezi hata miezi, ukaona biashara kama inaenda, lakini ukichunguza vizuri utagundua baada ya siku kadhaa mbele, baada ya miezi kadhaa mbele, ile hali ya mafanikio inaanza kupukutika, inaanza kushuka.
You may devour it today, but you stay even a month or months, and you see like the business is moving on. But when you search well, you recognize after certain days forward, after certain months forward, the situation of prosperity starts going down. It starts going down.
Ujue tayari umekula mti wa katikati, umekula mti wa ujuzi, mti wa ufahamu, mti wa uzima, mti ambao unafungua macho.
You know it's already. You've eaten the tree in the midst. You've eaten the tree of knowledge, the tree of knowledge, the tree of life, the tree that it opens up the eye.
Mungu atusaidie sana.
May God help you.
Adamu na Hawa walikatazwa wasiguse.
Adam and Eve, they were told not to touch it.
Kuleni vyote, kuleni matunda yote.
Eat all of them. Eat all the fruits.
Na pato lako ni matunda Mungu amekupa, matunda ya kazi ya mikono yako.
Your income is the fruits that God has given you. The work of your hands, the fruits of your hands.
Kula vyote utakavyo, lakini fungu la 10 usiguse.
Eat all that you can. But tithes, do not touch it.
Mtolee Bwana, tenga kabisa.
Give it to the Lord. Put it aside.
Sasa
Now,
anakwenda nyoka shetani, anamdanganya Hawa aliyekuwa hana magonjwa, aliyekuwa hana hata harufu ya laana, aliyekuwa hana haja ya chakula kwa sababu kimejaa, aliyekuwa hana haja ya kununua maji yapo bustanini, aliyekuwa hana haja ya mavazi, alikuwa na mavazi yake ya asili, na alikuwa hajawahi yeye na maji kujigundua kwamba wako uchi.
the snake goes as the devil. He deceives Eve that had no diseases, that had no smell of curse, that no had desire of food because it was full there. She had no desire to buy water, it was there in the garden. She had no lust of clothing. She had her original clothes. She had never recognized that they were naked.
Lakini kwa sababu ya wivu wa adui alikuwa anamwambia ati Mungu ndo alivyowaambia, anajua siku mkila mtakuwa kama yeye, mtafanana naye, mtajua mema na mabaya.
But because of the jealousy of the enemy, he said, supposedly, has God told you that? He knows the day you'll eat. You'll be like him. You'll be like him. You know good and bad.
Ha, zaka sio anakula tu watumishi yote hiyo, ha?
Tithes. Only the ministers devour it. All of that.
Yote sio anakula wao tu.
They all devour it.
Eti utoe hii, toa nusu tu, toa kidogo tu, acha utatoa wiki ijayo.
Supposedly that you give this. Just give a half. Give a bit. You give next week.
Ndio mahubiri ya ibilisi yalivyo kwenye fahamu zetu.
The preachings of the devil is how they are in our minds.
Na hivi hata kama unabidia kufanya kazi usiku na mchana, huwezi kuendelea, huwezi kufanikiwa, huwezi kushinda.
And this, even if you have effort in working day and night, you cannot prosper. You cannot prosper. You cannot be victorious.
Utapumzika usiku ukiwa taabani.
You rest at night while you're tired.
Unasema nimejifunza, nina bidii ya kufanya kazi, najitahidi kila itwapo leo kazi yangu iwe bora kuliko jana.
You said, I have learned efforts of working. I put effort every day that my work be good than yesterday.
Vizuri kabisa.
It is good.
Najitahidi kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu.
I give efforts to work.
Bestly.
Najitahidi kuhakikisha kwamba siishi maisha ya jana ya kibiashara.
I give efforts to assure that I don't live a life that is past of business.
Kama jana nilifanya kazi nikapata faida milioni 5, leo nataka nipate milioni 10.
If yesterday I worked and I got profit 5 million, today I want to get 10 million.
Sawa, inakuwa hivyo.
Yes, it's like that.
Unasema najitahidi sana, ikiwezekana ubora, ufanisi wa kazi yangu uwe zaidi.
And you say I give efforts, if possible, the goodness of my work should be more.
Kazi yako inakuwa ya ufanisi vizuri sana.
Your work becomes good. It is very good.
Unasema najitahidi sana, ikiwezekana nisifanye na mtu mwingine yote kibiashara, nijitofautishe, niwe mtu wa pekee kwenye kazi ya mikono yangu.
And you say, I put efforts, if possible. I'm not like anyone in business. I be different. I should be different in the works of my hand.
Vizuri sana.
It is very good.
Unasema najitahidi, kama wote wanafunga biashara zao saa 10, mimi nafunga saa 12, mimi nafunga saa 1.
You say, I give efforts. If all of them are closing the businesses at 4, I close at 6 o'clock, at 1 o'clock, 7 o'clock.
Unafanya vizuri sana, umejiongeza, unafanya vizuri sana.
You're doing good. You have increased your knowledge and you're doing good.
Unasema najitahidi
You're saying I'm giving efforts that I get a bit of time to rest.
nipate muda mdogo wa kupumzika. Unafanya vizuri sana.
You're doing it goodly.
Unasema najitahidi
You're saying I'm giving efforts
kutoa muda wa ziada kwa familia.
to give extra time to the family.
Unafanya vizuri sana.
You're doing it good.
Lakini kuna sehemu utaanguka tu.
But there's a place you will fall.
Utaanguka tu.
You will fall.
Zaka.
The tithes.
Yote hayo yafanye, lakini zaka
Do all of that, but the tithes.
usiichezee.
Do not play around with it.
Zaka usikubali mtu akuingizie mahubiri yasiyokuwa sawa sawa.
Do not accept that the tithes someone put preaching that are not right.
Toa zaka kwa ukamilifu.
Give tithes wholly.
Si ya kwako, ni ya Mungu, ni ya Mungu wetu.
It's not yours. It is of God. It is for God.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Sasa Adamu na Hawa
Now, Adam and Eve,
walipotea bustanini, walifukuzwa kwenye raha, na hizo ndio hila za adui.
they were lost in the garden. They were chased from joy. Those are the tricks of the enemy.
Sasa lazima ufahamu mambo ambayo yanamvutia adui kwenye maisha ya familia.
Now, you must know the things that they attract the enemy in the family's life.
Jambo la kwanza, dhambi.
The first thing, sin.
Tusimungunye maneno.
We should not chew words.
Dhambi.
Sin.
Dhambi inaweza kuibomoa familia.
Sin can break the family.
Dhambi inaweza kuisambaratisha familia.
Sin can scatter the family.
Uongo kwenye familia, kudanganyana danganyana, watoto waongo kwa wazazi, wazazi waongo kwa watoto, wazazi kwao kwa wao ni wanadanganyana.
Lies in the family. Deceiving each other. The children are lying to the parents. The parents are lying to the children. By themselves as parents, they deceive each other.
Unakuta baba anajenga nyumba kwao kijijini, mama hajui.
You find the father is building a house in the village and the mother doesn't know.
Mama anajenga nyumba kijijini kwao, baba hajui.
The mother is building a house in the village and the father doesn't know.
Siku atakapojua, familia haipo.
The day they know, the family is not there.
Kwenye familia huwa hatufichani.
In the family, we don't hide things from each other.
Baba anafungua biashara fulani kwa siri, mama hajui.
The father opens up a certain business in secret. The mother doesn't know.
Mama anafungua biashara fulani kwa siri, baba hajui.
The mother opens a certain business, the father doesn't know.
Kuna kufichana, kuna udanganyifu
There is deceit and hiding from each other.
ambao si wa kawaida.
That is not normal.
Lakini
But
udanganyifu huo umefika mpaka mahali mahusiano
that deceit have reached a point that relationship is a problem.
yamekuwa ni shida. Baba ana msichana mwingine, ana mwanamke mwingine.
The father has another woman. He has another woman.
Sasa vitu hivi ndani ya familia vina uwezo mkubwa wa kubomoa familia.
Now, these things within the family, they have great ability of breaking the family.
Vitu hivyo mnavitaja:
The things I've listed: lies,
uongo, kuficha ficha vitu
hiding things,
ambavyo kwa ujumla wake ni sivyo, nimesema ni dhambi,
that in its wholeness, I've said it's sin.
uasherati au uzinzi,
Adultery.
uzinzi wa siri.
Adultery in secret.
Na mwingine akijua mwenzake ametoka amuulizi, anasema ngoja na mimi nitamkomesha.
When the other knows the one is out, doesn't ask. He says, let me go and do it more.
Kwani mimi siwaoni?
Don't I see them?
Kwani mimi siwajui walipo wanaume?
Don't I know where the men are?
Mimi sijui walipo wanawake?
Don't I know where the women are?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tunapofanya hizi dhambi,
When we do the sins,
uongo, uzinzi, ushirikina,
lies, adultery, witchcraft,
tuko ndani ya familia, hivyo vitu vinamvutia shetani.
we are within the family. Those things, they attract the devil.
Hiyo dhambi inamvutia shetani ndani ya familia.
That sin, it attracts the devil within the family.
Kumbuka, nyoka aliishi na Adamu na Hawa bustanini.
Remember, the snake lived with Adam and Eve in the garden.
Aliishi na Adamu na Hawa bustanini, na ndio akaja kuharibu mipango ya Mungu na mipango ya familia pale bustanini.
He lived with Adam and Eve in the garden. And he came to destroy the plans of God and the plans of the family in the garden.
Sasa ukimkaribisha mwenyewe kwa njia ya dhambi,
Now, when you invite him through sin,
lazima ujiandae kulia.
you must prepare yourself to cry.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
The first book of John, chapter 3, verse 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
The first book of John, chapter 3, and verse 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
The first book of John, chapter 3, verse 8.
Maandiko yanasema hivi:
The word reads,
atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hebu sema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
the one who sins is of the devil.
Sema tena. Sema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
The one who sins is of the devil.
Unaona? Anasema tangu mwanzo Ibilisi amekuwa akitenda dhambi.
The devil has been sinning.
Tangu mwanzo wakati gani?
What time was it in the beginning?
Ni kipindi kile alivyomdanganya Adamu na Hawa bustanini.
It was the time he deceived Adam and Eve in the garden.
Uongo wake ilikuwa ni dhambi mbele za Mungu.
His lie was a sin before God.
Kwa hiyo amekuwa ni muongo, amekuwa ni mwenye dhambi tangu mwanzo.
So he was a liar. He was a sinner from the beginning.
Alifanya dhambi ya uongo kwa wazazi wetu wa kwanza,
He sinned in lies to our first parents, Adam and Eve.
Adamu na Hawa, na akawaharibu kabisa.
And he destroyed them completely.
Sasa anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Says the one who sins is of the devil.
Kwa hiyo ukiruhusu dhambi ikaingia kwenye familia, umeshakuwa wa Ibilisi.
So if you accept sin to get into the family, you're already of the devil.
Na ukiwa wa Ibilisi, tegemea ataharibu mipango ya familia.
And if you're of the devil, expect he will destroy the plans of the family.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Akiharibu mipango ya familia, magonjwa kwenye familia yatapiga hodi.
When he destroys the plans of the family, diseases in the family, they'll knock at the door.
Yatapiga hodi.
They'll knock at the door.
Roho ya udhaifu itaingia kwenye familia.
The spirit of infirmity will get in the family.
Unajua magonjwa ni roho ya udhaifu.
You know, diseases is the spirit of infirmity.
Ni roho ya udhaifu.
Is the spirit of infirmity.
Ni pepo mchafu.
It's an unclean spirit.
Luka 6:18.
Luke chapter 6 and verse 18.
Luka 6:18.
Luke chapter 6 and verse 18.
Maandiko yanasema,
The word reads
nianze 17.
from verse 17.
Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambalale pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Angalia 18. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Hebu sema, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa.
And those who were disturbed by the unclean spirits were healed.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa hauna sababu kama mwanafamilia kuruhusu shetani aingie kwako kupitia dhambi.
Now, you have no reason as a family member to accept the devil to get in you through sin.
Akiingia kwako kupitia dhambi, nimekwambia atakuletea maradhi na magonjwa mengi ambayo tuko nayo leo kwenye familia yanatokana na uonevu wa shetani, pepo wachafu.
When he gets into you through sin, I've told you, he will bring diseases. A lot of diseases that we have today in the family, they come from the of the devil, the unclean spirits.
Tunatumia dawa,
You use medicine,
magonjwa hayaponyi, hayaondoki, hatuponi magonjwa.
the diseases are not healed. They don't leave. We're not healed of the diseases.
Tunatumia kila aina ya kinga, lakini bado udhaifu uko pale pale, hauondoki.
We use every type of weapon, but the disease is still there, the weakness still there. It doesn't leave.
Shida ni nini?
What is the problem?
Kila ugonjwa alionao mwanadamu, nyuma ya ugonjwa ule kuna pepo mchafu, kuna roho chafu.
Every disease that man has, within that disease, there is an unclean spirit. There is an unclean spirit.
Kwa kila ugonjwa ambao mwanadamu anao, nyuma ya ule ugonjwa kuna roho chafu inayosimamia ule ugonjwa.
Within every disease that man has, the house of that disease, there is an unclean spirit that stands upon that disease.
Na kama roho chafu haipo, ukitumia dawa hata kama ni kidogo unapona.
If the unclean spirit is not there, when you use medicine even a bit, you are healed.
Au ukiingia kwenye maombi kidogo unapona.
Or when you get into prayers a bit, you are healed.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive. Be alive.
Angalia Zakaria, Zakaria 3,
Look at Zechariah chapter 3.
Zakaria 3 mstari wa 3 hadi wa 4.
Zechariah chapter 3, from verse 3 to 4.
Maandiko yanasema hivi,
The word reads,
Zakaria 3,
Zechariah chapter 3.
angalia pepo wachafu
Look at the unclean spirits,
wanavyotajwa ni kama vazi lililomvaa mtu.
how they are listed as a garment that was on someone.
Zakaria 3:3 mpaka 4 ni kama vazi.
Zechariah chapter 3, verse 3 to 4. It is like a garment.
Basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Zile nguo chafu ni uovu.
Those unclean clothes were sin.
Nguo chafu ni pepo wachafu wa uovu.
The unclean clothes were unclean spirits of sin.
Ametokea mbele ya malaika. Wewe unaweza ukatokea mbele ya malaika ukajiona umependeza,
He appeared before the angel. Can you appear before the angel? And you see like you're looking good.
umevaa vizuri, umevaa suti, umevaa gauni nzuri, sketi nzuri, suruali nzuri,
You're well dressed. You're wearing a suit. You're wearing a good dress, a good skirt and good trouser.
lakini malaika wanasema wewe ni mchafu,
But the angel is saying, you are dirty.
wewe ni mchafu, unapaswa kuvuliwa nguo zako chafu.
You are dirty. Your clothes are supposed to be removed. Those are dirty.
Familia zetu zinaweza kuwa zimevikwa mavazi machafu ya uovu, na tunajiona kama tuko sawa sawa.
Our family, they can be dressed up with unclean clothes of sin. We see ourselves as we're well.
Mwisho wa siku adui anapata nafasi ya kutudumaza kimaendeleo, kutudumaza kibaraka, kwa sababu hatujawa tayari kuvua yale mavazi.
At the end of the day, the enemy, he gets a chance to make our progress stand, to make our blessings stand, because we're not ready to remove those garments.
Angalia malaika anavyosema hapa.
Look at what the angel is saying.
Kumbuka tumeanza kuomba malaika wa Bwana hapa.
Remember, we start praying the angel of the Lord.
Malaika wa Bwana alinde familia.
The angel of the Lord secure the family.
Malaika wa Bwana afanikishe miradi yako.
He shall make your progress prosper.
Malaika wa Bwana afanye hivi na hivi na hivi.
He shall do this and that.
Angalia malaika wa Bwana anatokea kwa Joshua.
Look at the angel of the Lord up to upon Joshua.
Joshua ametokea amevaa mavazi machafu.
Joshua was dressed up in dirty clothes, but the voice of the angel said, he's wearing filthy clothes.
Lakini sauti ya malaika inasema amevaa mavazi machafu. Mvueni haya mavazi machafu.
Remove those filthy clothes.
Mfanyeni atubu.
Make him repent.
Kumbuka Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Remember Joshua said, I and my house, we shall serve the Lord.
Wangapi wanakumbuka kauli ya Joshua hiyo?
How many remember the words of Joshua?
Anasema lakini mimi na nyumba yangu, anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
He said, I and my family. He says, choose today who you serve.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But I and my family, we shall serve the Lord.
Lakini leo malaika anamwambia mavazi yako ni machafu, vueni mavazi yake.
But today the angel is telling him, your garments are filthy. Remove his garments.
Alafu anasema nimekuondolea uovu wako wote, sasa nitakuvisha vazi la thamani.
He says, I removed all your iniquity, and I will dress you a rich cloth.
Vazi la thamani ni baraka.
A rich cloth is blessing.
Vazi la thamani ni utauwa.
A valuable cloth is it is a thing of fearing God.
Vazi la thamani ni hali ya kumhofu Mungu. Vazi la thamani, vazi la thamani, baraka, mafanikio, utauwa au utakatifu.
A valuable cloth, a valuable cloth. Blessing, prosperity, fairness, righteousness.
Uwe hai.
Be alive.
Unahitaji vazi la thamani kwa familia yako.
You need a valuable garment in the family.
Mwambie mwenzako tupate leo vazi la thamani.
Tell your family, let's get a valuable garment today.
Mwambie mwenzako tupate leo hapa vazi la thamani.
We should get it today here. A valuable garment.
Usiseme baba, kwani hili nililovaa wewe unalionaje?
Do not say, the one that I'm dressed up, how do you see it?
Naliona vazi la mwilini, sio la rohoni.
I see it, the one in the flesh, but not in the spirit.
Amen. Unahitaji vazi la thamani.
You need the garment that is valuable.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Unajua
You know,
huwa natoaga mifano hii.
I give these examples.
Ukitaka kumtafuta mende,
If you want to look for a cockroach, don't look for it in a clean place.
usimtafute mahali pasafi. Nenda jalalani.
Go in the dustbin.
Nenda kwenye vyoo vilivyojaa vya uswahilini vile ambavyo havifanyiwi fumigation, havipuliziwi dawa,
Go in the washrooms, the toilet, that are filled, that they don't get fumigated. No medication is put upon it.
ni vichafu muda wote.
They are very dirty.
Au nenda kwenye chumba cha teja mmoja ambaye yuko ghetto, hana muda wa kufagia.
Go to a room of a certain scavenger that is in the ghetto. He has no time to sweep up.
Mwaka kwa mwaka ukienda kule utawakuta kunguni, utawakuta mende, kila aina ya wadudu utawakuta pale.
Year by year, when you go there, you find the mist. You find the cockroach. Every time of bugs, you'll see them there.
Nenda jalalani utakutana na nzi.
Go in the dust and you find flies.
Wanavutiwa na yale mazingira, mazingira ya uchafu.
They are attracted by the surrounding, the dirty surrounding.
Baba, mama, mtoto, ukipenda kufanya uovu, Maana yake unachafua mazingira yako, unachafua maisha yako.
The father, the mother, the child. If you like to sin, It means you're dirtifying your surrounding. You're dirtifying your life.
Ukichafua maisha yako kwa huo uovu, kwa hizo dhambi, shetani anavutiwa na hayo mazingira.
When you dirtify your life by the sin, the devil is attracted by that surrounding.
Pepo wachafu wanavutiwa na hayo mazingira.
Unclean spirits are attracted by that surrounding.
Kwa hiyo wataingia, majini yataingia, pepo wa maskini wataingia, pepo wa mafarakano wataingia, pepo wa magonjwa wataingia,
So they will get in. The demons will get in. The demons of poverty will get in. The demons of conflict will get in. The demons of disease will get in.
pepo wa udhaifu wataingia.
The demon of infirmity will get in.
Na wakishaingia
When they get in there,
wataathiri maisha yako, watabomoa maisha yako.
they'll affect your life. They'll destroy your life.
Kwa hiyo kimbia dhambi, maisha yako, mazingira yako yawe safi, yavutie malaika wa Mungu,
So run away from sin, your life, your surrounding to be clean. It shall attract the angel of the Lord. It shall attract the presence of God.
yavutie uwepo wa Mungu, yavutie baraka za Mungu.
It shall attract the blessings of God.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive. Be alive.
Angalia namna ambavyo Yesu alisema jinsi magonjwa haya yanavyosababishwa na pepo wachafu.
Look at what Jesus said. How these diseases are caused by unclean spirits.
Mwanangu anaugua sana, wanangu wanaugua sana, mke wangu jamani nimesumbuka naye sana, mme wangu jamani nimesumbuka naye sana,
My child is very sick. My children are very sick. My wife, I've troubled him. I've been disturbed by my husband.
kaombewa huku na kule, kaombewa huku na kule, lakini hali bado, tumeenda kwa madaktari hawa, madaktari wale.
He's been prayed for here and there. We have gone to these doctors and these doctors.
Tatizo sio mmeenda wapi na wapi.
The problem is not where you've gone to.
Fahamu chanzo cha tatizo, chanzo cha ugonjwa, nini kimesababisha.
Recognize the source of the problem, the source of the disease. What has caused it?
Uwe hai.
Be alive.
Angalia Luka 13:11.
Luke chapter 13 and verse 11.
Luka 13:11.
Luke chapter 13, verse 11.
Maandiko yanasema hivi.
The word reads
Labda nianzie mstari wa 10.
from verse 10.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Hebu sema, natazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa.
Look, there was a woman who had the spirit of infirmity for 18 years, and she was bent over. She couldn't raise herself completely.
Yuko hivi, yuko hivi.
She was like this.
Wengine wakimwona wanasema ana kibiongo, amekibiongo, amepinda, ndivyo alivyozaliwa.
When others say she's bent down, she has bent. That is how she was born.
Jamani, ugonjwa gani huu?
What disease is this?
Ugonjwa gani? Kila mtu anaongea vya kwake.
Everybody speaks his own.
Lakini Yesu ametokea akasema huyu ni pepo wa udhaifu, amemfanya apinde.
But Jesus appears and he says, this is the spirit of infirmity. Made her to bend over.
Miaka mingapi anasema hapo?
For how many years?
18.
For 18 years.
Kijana wa kiume ameshakomaa.
The gentleman was already matured.
Kijana wa kike ameshakomaa, binti ameshakomaa.
The lady was already matured.
Miaka 18
For 18 years.
mtu amepinda tu hivi, anatembea, anakula, lakini hakuna mwenye macho ya rohoni kujua nini kimesababisha hiki.
She was bent on. She was walking. She ate. But no one had spiritual eyes to know what had caused it.
Mama kwenye familia huyu anazunguka, wanahangaika naye, lakini Yesu anakuja anasema huyu mama ana pepo wa udhaifu.
The mother and the family just moves about. They struggle with her. But Jesus comes and says, this woman has the spirit of infirmity.
Lazima ufahamu chanzo.
You must recognize the source.
Tuendelee. Mstari wa 12.
Verse 12.
Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. 13. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana Yesu akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Angalia 16 kwa makini. Angalia 16.
Look at verse 16.
Na huyu mwanamke Aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii.
That the devil had bound for 18 years.
Ugonjwa ule wa mama yule wa familia ulitokana na kifungo cha nani?
That disease of that woman in the family was caused by the bondage of the devil.
Cha shetani. Nimekwambia kuna vitu ambavyo vinaweza kumvutia shetani ndani ya familia.
I've told you, there are things that they can attract the devil within the family.
Mama akadhoofika, baba akadhoofika, wote wakadhoofika.
The woman was weak, then the husband was weak. The whole family was weak.
Kimojawapo ni dhambi, nimekwambia.
One of them is sin that I've told you.
Dhambi.
Sin.
Mazingira mabaya haya yanavutia pepo wachafu,
The evil surrounding attract the unclean spirit.
yanavutia roho za udhaifu.
They attract the spirit of infirmity.
Ninakuombea familia yako iwe mbali na dhambi.
I pray for you that your family should be away from sin. I pray for you that your family should be away from sin.
Ninakuombea familia yako iwe mbali na dhambi. Ninakuombea familia yako iwe mbali na dhambi.
I pray for you that your family be away from sin.
Angalia Matendo ya Mitume sura ya 9.
Look at Acts chapter 9.
Matendo ya Mitume sura ya 9.
Acts chapter 9,
Mstari wa 32 hadi 33.
verse 32 to 35.
Matendo ya Mitume sura ya 9.
Acts chapter 9,
32 mstari
verse 32
hadi 33.
to 33.
Maandiko yanasema,
The word reads,
hata Petro alipokuwa akizunguka pande zote, akatelemkia na watakatifu walioko Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharon wakamuona, wakamgeukia Bwana. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Siku zote
In all days,
prophet anapofika kwenye nyumba yako
when the prophet arrives in a house,
au unapokutana naye,
or when you meet him, diseases, they are not powerful.
magonjwa huwa hayana nguvu. Ulijue kwanza hilo.
You should know that the diseases are powerless.
Magonjwa hayana nguvu. Lakini inahitaji ujue kwanza kwamba huyu ni Masihi wa Bwana ametokea, prophet ametokea.
It needs you to know first that this is the anointed one of the Lord that has appeared. The prophet has appeared.
Kwa hiyo ugonjwa wowote, udhaifu wowote hauna nguvu, kwa sababu prophet ameibeba nuru ya Bwana,
So any disease, any weakness is powerless because the prophet has carried the light of the Lord.
ameibeba nuru ya Mungu,
He has carried the light of God.
amebeba uzima wa Yesu Kristo.
He has carried the life of Jesus Christ.
Kwa hiyo anapokutamkia uzima, unapaswa kuamini unapokea uzima.
So when he speaks to you life, you are supposed to believe that you're receiving life.
Petro hapa kama chief prophet, kama kiongozi mkuu, akawa ametokea kwa Ainea nyumbani kwake, amepumzika.
Peter here as the chief prophet, he appeared to Aeneas in his house. He was resting.
Lakini kupumzika kwenyewe ni kwa lazima, maana mwili mzima ulikuwa umepooza, yupo kitandani.
But resting was a must to him because the whole body was paralyzed. He was on bed.
Petro akasogea, alipofika pale akajua yeye mwenyewe akajua kwamba uwepo wangu hapa, ugonjwa wa kupooza hauna nguvu kwake.
And Peter went there. When he arrived there, he knew. He knew that my presence here, the paralysis disease is powerless to him.
Uwepo wangu hapa, pepo wa udhaifu hawana nguvu kwa Ainea.
My presence here, the spirit of infirmity is powerless before Aeneas.
Akatamka kidogo tu, akatamka akamwambia Ainea, Yesu Kristo anakuponya sasa, inuka uondoke.
And he declared it a bit. He said, Aeneas, Jesus Christ heals you right now. Rise up and go.
Simple and clear. Amen. Sasa yeye pale akaanza
So then he started.
safari, uwe hai.
And he went on. Be alive.
Kwa hiyo nabii akisema pokea umepona, fanya haraka, amka, tembea.
So when the prophet says, receive your do it quickly, wake up and walk.
Akisema pokea umefunguliwa, sema amen, nimepokea, nimefunguliwa.
He says, receive your deliverance. Say, amen, I've received, I'm delivered.
Pokea umebarikiwa, sema amen, nimebarikiwa.
Receive your blessing. Amen, I'm blessed.
Usijisaulishe, usipotezee, na wala usione kwamba nimezoea.
Do not make yourself forget. Do not go against it. And do not feel like I'm used to it.
Hakuna kuzoea mbele za Mungu.
There is no being used to it before God.
Nabii akitamka ujue Mungu ametamka juu ya maisha yako.
When the prophet speaks, know that God has declared it upon your life.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.